Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Uncle Shamte anazidi kuwakera wasiompenda.
Wale wenye chuki, wenye midomo midomo wa kuwaongea, kwa sababu unajua yeye mara nyingi siku hizi kitu anachokifanya watu wanamuongea, wanamkosoa, wanafanya.
Eh? Eh.
Kwa maanake inabidi sasa afanye juu chini ili aendelee kuwakera zaidi.
Anazidi kupigilia msumari.
Kwa mfano kama juzi alisema kwamba posti mtoto wako, akasema nikiposti wa kwangu hautaumia, kwa hiyo inabidi niendelee kuposti wa wengine ili endelee kuchukia zaidi. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo naye anafanya makusudi.
Anafanya makusudi bwana. Si unajua tena watu wakisha kuongelea sana, lazima na wewe uzidi kuwafanyia hicho kitu ambacho wanakichukia ili baadaye waje wakuzoee.
Ambacho wanakichukia. Wakuzoee kabisa.
Au sio? Lakini ukiacha alafu siku tena ukaja tena kuendelea tena kuposti, wataanza tena kukutukana.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi manake ufanye tu mwendelezo ili watu wakuzoee. Sasa Uncle Shamte bwana ameweza hapa kuposti video ambayo inaonyesha wapo kwenye ndege yeye pamoja na mkewe Mama Dangote.
Mama Dangote.
Unaona Mama Dangote hapo ana furaha kweli kweli. By the way, hii ni video ya zamani eti. Nahisi kipindi kile Mwanza.
Nahisi kama sio kama ile unaenda Mwanza, Mwanza ya.
Ndo walikuwa hapa bwana kwenye ndege nini, so umetulia pale. Alafu akaja akaandika kwamba mnaoteseka mmefika wangapi?
Mnaoteseka, mnaumia.
Mmefika wangapi?
Mmefika kwa maana yake wanaoteseka, wanaomwongea vibaya.
Anawajua.
Kuna watu ambao kila siku yeye anachokifanya wanamkosoa. Anachokifanya kusha mtu anamuongea vibaya, kwa anauliza vipi huko hali yenu?
Kama jana ameweza kusema kwamba Mama Dangote ndo mwanamke wa ndoto zake, watu wakasema ni ndoto zako au tu ugumu wa maisha?
Ugumu wa maisha ndio umekuvuta hapo.
Ndio umekuvuta hapo na nini na vitu kama vile. So anauliza kwamba mnaoteseka mmefika wangapi? Akasema kuridhika ni zaidi ya kupenda.
Kweli. Kuridhika ni zaidi Kwa maana yake kasharidhika.
Ya kupenda. Yeye kasharidhika pale.
Kwa maana yake ni zaidi ya kupenda.
Ni zaidi ya kupenda.
Kwa anafanya makusudi watu waendelee kumwandama, umeridhika nini? So unajua wale watu wanaanzaga tena zile umeridhika nini?
Huyu hapa anasema kwamba lakini mimi ningekuwa ni wewe wala nisingekuwa na posti, maana hii ni aibu sana.
Kwa nini sasa?
Sijui. Sijui.
Kwamba angekuwa ni Uncle Shamte, asingekuwa ana posti.
Asingekuwa na posti yeye.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa tayari hiyo sio wewe. Kwa sababu kwamba ni aibu kubwa mno. Kwa sababu kwamba ni hatari kabisa. Kwa sababu kwamba ndo nyie anaowasema mnaoteseka. Kwa sababu kwamba huna lolote wewe. Kwa sababu kwamba aibu ya nini tena jamani? Sisi tulikubaliana mapenzi hayachagui umri. Kwa sababu kwamba mtaachana lini sijui nyie watu. Mtaachana lini sijui nyie watu.
Kwa watu wanataka waachane.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haki hawa wote hawawezi wakaachana. Au mwingine akaja akasema kwamba huyu mama ashukuru era za mwanae. Sasa hivi angekuwa bado anasota kwa dudu la yuyu.
Kwa ashukuru nini?
Ashukuru era za mwanae.
Ilipangwa hivyo.
Eti hadi sasa hivi angekuwa kwa Mzee Abduli.
Angekuwa kwa Mzee Abduli. Ilipangwa hivyo kwamba yani ndio maana kuna kuzaa kwamba ule umezaa mtoto amekusaidia. Kwa hiyo hiyo unavyoona Mama Dangote anakula maisha, hiyo ishaandikwa toka zamani kwamba utapitia changamoto fulani katika ukuaji wako, utafika sehemu fulani na baadaye katika uzee wako utaishi maisha mazuri sana.
Kweli. Utakula bata.
Kwa hiyo ndio hivi ndugu yangu.
Pamoja saa kwamba mwacheni bwana, mwache kabisa ndugu yangu. Mbona hivyo lakini kuzaa ni raha bwana. Kwa sababu kwamba da nimecheka wewe comedian. Umeingia saa kwamba mbona ameanza kuzeeka au macho yangu?
Wameanza kuzeeka.
Eti mbona ameanza kuzeeka? Lakini wale umri umeenda.
Umeona umri umeenda wote. Wao nafikiri kuwa na Mama Dangote alivyo hivyo, Esma yule, na Diamond miaka 30, juzi Diamond miaka 31, si 31, alafu mama atakuwa na miaka mingapi?
Mtoto kama Esma.
Kwa hapo unakuja unapiga simu mama, yani kuanzia 50 kuendelea.
50 kuendelea.
Kwa hiyo maana yake ukiona mtu mwenye miaka 50 kuendelea basi ujue yule umri umeenda, kazeeka.
Umri umeenda sana, au sio?
Kabisa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Shamte hajasoma, hana kazi, lakini kapanda ndege.
Mbona watu wengine kuna wengi sana ambao hawajasoma na hawana kazi, ila wanapanda ndege, wafanya biashara. Wafanya biashara ndio wanapanda, wanaongoza na
Sasa sio ni kazi tayari. Huyu anasema hana kazi.
Okay, nikajua ba kazi ya kuajiliwa yani, kumbe nani kwa Uncle Shamte anakula bata tu.
Hajasoma na hana kazi ila anapanda mapipa daily.
Anapanda pipa. Sasa kama Mondi mwenyewe anafikiria, ambao ni kijana wake anafikiria kununua private jet.
Sasa Mondi mwenyewe mbona hajasoma na anasemaga hana kazi?
Muziki sio kazi.
Muziki anadai muziki ni starehe.
Muziki ni starehe, ile ni burudani tu, yani sio kwamba ni kazi eti kwamba una kazi gani ukasema mimi kazi yangu ni muziki. Lakini ni kazi bana, ile ni kazi.
Nitegemea. Lakini anasemaga yeye hana kazi.
Kwa sababu
Unajua kipindi kile ambapo amepelekwa mahakamani na Hamisa. Akasema eti anataka mimi niwe namlipa sijui kila mwisho wa mwezi sijui ngapi ngapi nampa. Sasa mimi na kazi gani mimi ya kumpa hiyo hela? Wewe si msanii, mimi sio, hiyo sio kazi.
Hiyo pesa inaitoa wapi? Sio kazi hiyo. Kwa hiyo kuna kazi ambayo itakiwa wewe unaingiza pesa tofauti na usanii.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe huyu sio mwenzio, kusoma amesoma na ndege alishawahi kupanda tena kabla hajaanza hata kuwa na Sandra. Sie watu wa Morogoro, mji mpya tunajua hayo mambo.
Wanamfahamu.
Tunamfahamu.
Kwa hiyo unaona mzee kwa yuko vizuri sasa, yani unajua mtu akisikia kwamba alikuwa anapanda toka zamani, anapanda tu ndege, maana yake unajua kwamba huyu basi toka zamani mambo yake yako fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba kama kasoma aoneshe cheti alichopata. Na je, alipanda ndege kwa biashara ya nini? Watu wanataka wachimbue details za watu.
Watu wana wa nini sasa jamani? Ya nini sasa jamani, maisha ya watu mnafuatilia hivyo?
Kwa sababu kwamba vyovyote utakavyofikiria lakini ujumbe umekufikia. Kwa sababu kwamba sio safari ya Kenya kweli hii kutoa posa ya Tanasha.
Jamani, utaanza kufikiria mara mbili mbili, unajiongeza wenyewe.
Kwamba hii sio safari ya Kenya kweli kwenda kutoa.
Yaani watu wakiona si Mama Dangote anapanda pipa, wanahisi kaenda sehemu, lakini ni ya zamani.
Kwa mwingine akaja akasema kwamba hiyo ni ya South Africa, kwenda kutoa posa Zari.
Kila mtu anatetea nafasi yake. Hatari sana.
Sasa kwamba naona upo na mzee wako bwana.
Nani sana? Uncle Shamte yupo na mzee wake.
Eti Sasa kwamba eti mnakuja Kenya. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kwa sasa kwamba matumizi mabaya ya barakoa hayo. Kwa sasa kwamba ile siku utaachwa utajua kwa nini mzee Abduli aliambiwa sio familia ya Nyange. Achana na huyo bibi kazeeka.
Sasa ndio jamani, watu wana mambo. Yule ni mke wake. Wamefunga ndoa na Mungu hajataka kuachanisha na kiapo cha ndoa mpaka kifo kitakapotenganisha. Halafu leo hii mnasema kwamba amwache kwa kosa gani jamani?
Kosa gani jamani? Kwa sasa kwamba mbona kama Uncle Shamte ana jambo rohoni lakini anajikaza tu kulisema. Sasa jambo gani?
Jamani, ona watu wachochezi wanaona mbali hadi moyoni.
Sasa kwamba huyu anko kuna kitu kinamsumbua, yani hata cheko zake unaona kabisa kwamba hazitoki moyoni.
Watu ambao wana macho ya kiroho, yani tunasema mtu anaona, anamuona huyo hauko sawa. Kwa Uncle Shamte wamekaa wanamwangalia sema ila huyu ana tabasamu lake sio haliendani na tabasamu ambalo tunalifahamu. Watu wenye macho ya tatu.
Umesema kwamba da viroja mfanyie, kwamba viroja mfanye nyie. Aibu nione mimi jamani kweli. Kwa hapo kuna mtu anaona aibu.
Kwa hiyo anaona aibu kwa wamefanya kitu gani cha kufanya hadi anaona aibu bwana ndugu huyo.
Hapo sasa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.